Okay, kwa majina naitwa Isaac, Secretary General wa Bunge la Mwananchi. Nataka kuongelea maneno ya Governor James Orengo. Kitu ya kwanza, Wakenya kama Wakenya tunajua Governor James Orengo ni mwanaharakati mkubwa katika hii nchi. James Orengo ndiye wale waanzilishi wa Bunge la Mwananchi, na chochote ambaye kinamfanyikia lazima tuongee juu yake kama elder wetu, sababu tukiangalia waanzilishi wa Bunge la Mwananchi, James Orengo alikuwa nambari 1, wakiwa na kina Gitobu Imanyara, wakiwa na Raila Odinga na hali kadhalika Reverend Njue. So hawa ni watu ambaye chochote kikiwafanyikia lazima tujiulize maswali mingi, sababu hawa ni wale wananchi ambaye wamepigania hii nchi kuliko mwananchi yoyote, kuliko leader yoyote. Swali ambaye inafaa tujiulize kama Wakenya, tangu Gavana James Orengo atoke State House, wakati alienda na delegates wake kutoka Siaya kwa State House, kutoka hiyo wakati hadi wa leo Gavana James Orengo hajaionekana. Tunataka kuuliza state, ni nini mbaya na James Orengo tangu atoke na timu yake State House? Ni nini imemfanyikia? Ako wapi? Na kama ni mgonjwa, amegonjeka nini? Tunataka kujua kama fellow comrade wa Gavana James Orengo. Tunajua vizuri Gavana James Orengo amekuwa amesimamia haki ya kibinadamu, haki ya kupigania mwananchi wa kawaida, haki ya kukataa dhuluma ya hii serikali ambayo iko. Kwa ODM tumebaki na watu wachache sana ambayo wanapigania haki ya binadamu, wakiongozwa na James Orengo, Senator Sifuna, Caleb Amisi, watu wachache na kina Babu Owino, watu wachache sana. Nao ndio watu ambayo wamekuwa wakipigania hii nchi. Na sasa James Orengo tangu atoke kwa State House, hii bado tutazidi kuuliza, baada ya kutoka State House, Governor James Orengo ameenda wapi na ako wapi? Kama ni kichwa inamuuma, tuambiwe ni kichwa ndio inamuuma. Kama naendesha, tuambiwe alipata mwendesho na anaendesha na ako hospitali gani, tujue, twende tukamtafute huko. Sababu sahi kuna vacuum ya leadership katika Siaya County. Speaker hawezi fanya kila kitu na governor yuko. Kama governor ni mgonjwa, tuambiwe governor ni mgonjwa na amepeana kazi zake zote kwa speaker ama amepeana kazi zake zote kwa deputy wake. Hatuwezi kuwa na vacuum kubwa kama hiyo zaidi ya miezi 2, hatujui governor ako wapi. Na hii maneno iendee Raila Amolo Odinga. Wakati memba yoyote wa ODM anakuanga mgonjwa ama ako mahali fulani, party huwa inatoka na inasema ya kwamba mtu fulani fulani ako mahali fulani fulani na ni mgonjwa ama ni ameenda kazi fulani fulani. Je, Bwana Raila Odinga, James Orengo kwa nini hamjatuambia kama party ako wapi? Hiyo ndio kitu tunadai. Sababu James Orengo ndio waanzilishi wa ODM. Ni stakeholder mkubwa sana katika hii chama. Lazima tuambiwe yuko wapi. Na kama alikuwa poisoned, hatusemi alikuwa poisoned, but kama alikuwa poisoned, pia tuambiwe, tujue ni nini ambaye alikuwa poisoned na nini. Hata kama ni kutafuta hii madawa za kienyeji tumtafutie apone. Sababu hatuwezi kubali tupoteze mtu kama James Orengo katika hii nchi. Hii nchi saa hii imebaki na walaghai. Walaghai ndio wengi. Na hatutaki malaghai, tunataka wale bado wanasimama na watu, wale ambaye bado wanasimama na wananchi wa kawaida kama James Orengo. Tafadhali tunapatia serikali leo na kesho na kesho kutwa, mtuambie ya kwamba James Orengo alikuwa mgonjwa na amepona, ama bado ako hospitali fulani, Na anajisikia hivi na hivi. Sababu watu wa Siaya wanajiuliza maswali mingi sana. Hakuna leader yoyote wa Siaya isipokuwa huyo James Orengo. Yeye ndio mkubwa wa huko. So lazima watu wa Siaya wajue mtu wao ako wapi na amegonjeka nini.
Ndio mimi wa Siaya, ndio mimi wa Siaya.
Hiyo ndio kitu ambayo tunataka serikali ya William Samoei Ruto ituambie.
Ndio mimi wa Siaya.
Na kama mtatuambia, sisi kama wananchi na wanaharakati tutaanza kujiuliza maswali na maswali zetu zitakuja mingi, na msiseme tutakuwa tunaweka pressure kwa serikali tena, sababu vijana wengi ni wanaharakati na tunajua wale viongozi ambaye tuko nao. Wa kwanza anaitwa James Orengo, akina Gitobu Imanyara wako. So tunaomba akina Gitobu Imanyara, waanzilishi wa harakati, waulize na waulize serikali ya kwamba mkubwa wao hawako wapi. Hiyo ndio kitu ambayo tunataka kujua.
Kaunti nane.
Kama ni mgonjwa tunataka kujua, kama alipoisoniwa na chang'aa pia tunataka kujua, sababu huko chang'aa iko mingi sana. So kama alipoisoniwa na chang'aa tunataka kujua, kama alipoisoniwa na chakula tunataka kujua, kama alidungwa shindano yote pia tunataka kujua, sababu hatuwezi poteza leader ambaye amesimama na mwananchi wa kawaida kama James Orengo. Hata ukienda hapa parliament, vitu za James, maongeleshi zote za James Orengo ndio bado ama senators wanaongeleleanga bado. So hatuwezi poteza leader mkubwa kama James Orengo ati apotee tu hapo na hatujui yako wapi. Lazima Wakenya wajue leader kama huyo ako pande gani. James Orengo unampimanisha na Uhuru Kenyatta, unampimanisha na huyo President Ruto. Hiyo ndio ligi yake. Ye si ligi ya ama senators ama governors. Ye ligi yake iko juu. Ligi yake ni akina Raila, ligi yake ni akina Kalonzo. So sisi kama wananchi tunadai na tubembelezi, tunataka tujue James Orengo ako wapi na Siaya County inaongozwa namna gani. Asante.